Tunapoenda kufanya dhabihu hii, tunaomba Baba Elohim wa Israeli upate kukubali kutoka mbingu zako kwa jina la Mesia Yahshua mkombozi wetu. Hasira zote za ule mwovu Shetani, pepo wachafu ambao wanatembea, kemea wapate kushindwa kwa jina la Mesia Yahshua mkombozi wetu. Takasa maji haya Baba Elohim wa Israeli, ili ninapoenda kufanya dhabihu hii Baba ipate kibali machoni pako. Baba, naomba pia Baba rehema kutoka mbingu zako, upate kunirehemu Baba Elohim wa Israeli, maana mimi ni mwanadamu. Kama nimekukosea katika neno lolote, naomba msamaha. Elohim wa Israeli Baba, napoenda kuweza kufanya dhabihu hii, upate kukubali kutoka mbingu zako. Utakapokuwa umekuwa pamoja nasi, tutakushukuru na kusema ni asante. Na ni kupitia jina takatifu la Mesia Yahshua mkombozi tunaomba tukiamini.
Amen.
Endelea na wimbo.
Pokea neno lake Mesia. Pokea neno lake Mesia.
Ndugu, nakubatiza kwa jina la Yahshua Mesia mkombozi wetu.
Pokea neno lake Mesia. Pokea neno lake Mesia. Pokea neno lake Mesia. Pokea neno lake
Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ya jina lako takatifu na umetujalia neema.
Mesia.
Naomba Baba Elohim wa Israeli, ninapoenda pia kufanya dhabihu hii kwa ajili ya ndugu huyu, upate kuikubali kwa jina la Mesia Yahshua mkombozi wetu.
Amen. Kwa mwingine ni wewe, sikia kashumba. Kwa mwingine ni wewe unashika hivi.
Ndugu, nakubatiza kwa jina la Yahshua Mesia mkombozi wetu.
Pokea neno lake Mesia. Pokea neno lake Mesia. Basi moja na nusu ngoja.
Mtakatifu wa Israeli, tunashukuru Baba kwa wema wako na kwa mapenzi yako. Baba, ulituumba na pia ukatuweka katika ulimwengu huu, na hii yote ambayo inatendeka ni mapenzi yako. Elohim wa utukufu, ninapoenda kufanya dhabihu hii kwa ajili ya ndugu huyu, upate kukubali kutoka mbingu zako kwa jina la Mesia Yahshua mkombozi wetu.
Bwana Injili mlango tatu tatu.
Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, nakuja tena mbele zako ili wakati ninapofanya dhabihu hii kwa mbele zako Baba uweze kukubali. Ndugu, nakubatiza kwa jina la Yahshua Mesia